Jina naitwa Askofu Zefania Amos Ntunza, askofu wa Dayosisi ya Victoria Nyanza. Kweli hii ndio mara yangu ya kwanza kuhudhuria katika semina hii ya maaskofu. Kanisa kama litaendeleza makongamano haya litakuwa na manufaa makubwa sana, kwa sababu makongamano kwanza, mnakutana watu mbalimbali na mnaendelea kujengana katika imani. Ingawa nakuta changamoto ni nyingi, lakini kupitia makongamano haya changamoto zinaweza kuwa zinatatuliwa. Kutokana na kongamano kufikia miaka 50 ya kanisa la Anglikana Tanzania, mimi naona ni mafanikio makubwa, kwa sababu unapofika miaka 50 na bado mna umoja ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ninaitwa Vitalis Yusufu, askofu wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Biharamulo. Jambo la kwanza, namshukuru Mungu ambaye kama askofu sasa ninashiriki sinodi hii kwa mara ya pili, ukizingatia kwamba dayosisi yetu na tangu kwa neema ya Mungu tumewekwa katika huduma hii, huu ni mwaka wa 4, tunaelekea wa 5. Sasa hii ni sinodi yangu ya pili nikiwa kama askofu na katika kanisa letu la Anglikana. Kwa hiyo ni sinodi ya pekee ambayo ina maadhimisho ya miaka 50. Hilo ni jambo sana la pekee ambalo tunapotimiza miaka 50 kama kanisa, tunatazama tulikoanzia na tulipo sasa na tunaelekea wapi. Kwa sababu ni miaka 50 ya kujitathmini, miaka 50 ya kuangalia tuliyoyafanya, tumshukuru Mungu, lakini pia miaka mingine ya kutafakari na kuona tunataka kanisa la Anglikana linalofananaje miaka 50 mingine ijayo. Kwa hiyo hiyo ndiyo shauku yangu kubwa, kwamba tutakuwa na kipindi kizuri cha kutathmini, kuona yale tuliyoyafanya na kumwomba Mungu atufanikishe zaidi kule tunakoenda. Kanisa kwa miaka 50 iliyopita kuanza kama jimbo, siku zote mwanzo huwa ni mgumu. Ninaamini kulikuwa na changamoto kubwa sana. Changamoto za kuanzisha, kutengeneza miundombinu, sera na mambo kama hayo. Ninaamini kabisa kilikuwa sio kitu chepesi, ulikuwa ni mwanzo ambao ni mgumu pia. Lakini kwa kuwa ni jambo ambalo lilikuwa linaongozwa na Mungu mwenyewe, ninaamini kabisa kwamba hata wale waliotutangulia Mungu aliwatia nguvu, na hayo walioyafanya yametufikisha sisi hapa tulipo, kwa sababu tusingeyaona haya, tusingelikuwepo hapa kama hakuna walioumia miaka ya huko nyuma. Sasa kanisa ninavyoliona huko tunakoenda, moja, tunakabiliwa na changamoto nyingi tofauti na changamoto zilizopita. Ni changamoto hata za utandawazi. Kuna mambo mengi na mahitaji ni makubwa kuliko hata kipindi kilichopita. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nadhani kanisa tunahitaji kubadilisha mtazamo wa mambo mbalimbali hata katika huduma, kwa sababu zamani hata swala la uinjilisti ingekuwa pengine ni nyumba kwa nyumba na mikutano ya kawaida, lakini leo kwa kuwa tunaishi katika global village, dunia ambayo imekuwa kama kijiji, inabidi tubadilishe hata mtazamo na fikira namna ya kufanya uinjilisti ili tuwafikie vijana wengi zaidi, watu wengi zaidi, kwa haraka zaidi na kwa wakati mmoja. Lakini pia ni kanisa ambalo tunahitaji kufikiri maendeleo, uwekezaji. Kanisa la Anglikana tumefanya vizuri katika swala la Injili, lakini hatujafanya vizuri katika swala la miundombinu. Nadhani hili ni swala ambalo kila diocese na kwa level pia ya jimbo tunapaswa kufanya ili tupate nguvu itakayotusukuma zaidi kufanya uinjilisti, kwa sababu huwezi ukafika mahali, neno la Mungu linasema watendaji wasipopelekwa. Kwa hiyo ili wapelekwe lazima tuwe na miundombinu. Tunahitaji kutengeneza vitu ambavyo vitatusaidia kuifikisha injili mbali zaidi. Kongamano ni muhimu sana kwa sababu ni kitu kinachowaleta watumishi wa Mungu pamoja. Tafakari, kama nilivyosema awali, tulikotoka, tulipo na tunakoenda. Kwa hiyo matazamio yangu ni kwamba litaleta matokeo chanya na hasa kuwatia moyo wahudumu ambao tutakutana, lakini pia litainua mawazo, litaibua mawazo mbalimbali, vision ya namna gani tunaweza tukatumika pamoja ili hata zile changamoto ambazo zinalikabili kanisa ili tuweze kuzitatua kwa pamoja.
Dr. Given Gaula, Askofu Anglikana, Diocese ya Kondoa. Nimekuja hapa kushiriki matukio haya matatu, yote yana umuhimu. Tunaposherehekea miaka 50 ya Kanisa Anglikana Tanzania, tunafikiri tulikotoka, wale wenzetu waliohubiri Injili, walioleta habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo katika nchi hii, lakini pia wakaliacha kanisa mikononi mwetu. Na tunaangalia wale wenzetu waliotutangulia, wale viongozi wazalendo wa kwanza walivyoendesha kanisa na kuhubiri Injili na kulifanya kanisa likue kila sehemu ya nchi yetu ya Tanzania. Tunaangalia tulikotoka na uaminifu wa watu wa Mungu, wale wazalendo waliofanya kazi kwa uaminifu mkubwa kueneza Injili katika nchi yetu. Lakini tunatazama sisi kizazi chetu cha leo, mahali kanisa lilipo. Tunatafakari pia wito wetu na kujifunza wale wenzetu waliopita walivyobeba kazi ya Mungu, ili na sisi tujue mambo mema ya kuchukua kutoka kwao na kuyabeba kwa utumishi wetu, lakini kuweka mambo mapya katika changamoto za leo ambazo tunakabiliana nazo katika utume wetu wa kueneza Injili, mabadiliko ambayo yametokea toka kanisa limeanza, mabadiliko ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwa miaka 50 iliyopita mpaka leo tulipo. Kumekuwa na mabadiliko makubwa na tunatafakari tunawezaje kufanya kazi katika mazingira ya mabadiliko hayo makubwa tulio nayo leo. Lakini tunatazama tutakavyoliacha kanisa kwa wenzetu watakaotufuata. Kanisa Anglikana Tanzania litakuwaje kwa miaka 50 mingine ijayo? Tunatafakari ndoto hizo za miaka 50 ijayo kwa kipindi hiki ambapo tunatafakari na kumshukuru Mungu, lakini kumuomba Mungu atuongoze kwa wakati unaokuja mwingine wa miaka 50, ili na sisi tukiliacha kanisa liwe hata na nguvu zaidi kuliko ambavyo wenzetu walituachia na tutakavyoliacha kwa kizazi kijacho. Na tunaamini Mungu atasema nasi na Mungu atatupa ndoto kubwa, maono ya miaka mingine ijayo tunayotaka Mungu alipeleke kanisa katika utume wetu.
Ni utamaduni na taratibu zetu, kwa sababu kanisa Anglikana ni moja katika Tanzania nzima. Sisi kama viongozi wa juu huwa tuna taratibu za nyumba kukutana kwa ajili ya maeneo mawili makubwa. Eneo la kwanza ni nyumba kukutana kwa ajili ya kuangalia kanisa jinsi linavyoendelea na matatizo yake na mahitaji ya kanisa na maono ya kanisa, tufanye nini. Hiyo ni kazi ya nyumba ya maaskofu. Lakini eneo la pili tunakutana pia kama Board of Trustees, maaskofu hao hao kama wadhamini wa mali za kanisa, ili tuweze kujua kuna mali gani zinataka kutolewa, kuna mali gani zimeingia, kuna mali gani zina matatizo, tufanye nini, tusimameje ili mali za kanisa ziweze kuwa salama. Kwa hiyo kukutana kwa nyumba ya maaskofu na Board of Trustees ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini tunayo sinodi yetu ya jimbo ambayo huwa tunakutana kila baada ya miaka 3. Ile pia ni kufanya tathmini na kupima kanisa na kutoa ripoti kwa ajili ya kamati na kwa ajili ya idara mbalimbali na kwa ajili ya jimbo lenyewe katika dhamana waliopewa katika kipindi cha miaka 3, wametoka wapi, wamefikia wapi na tunaelekea wapi. Sasa sinodi ile inashirikisha mapana, tuna walei mle ndani na tunao maaskofu mle ndani na pia tunao kuna wakati maeneo mengine na makatibu wa makanisa humu ndani kutoka katika kila dayosisi. Kwa hiyo tunashirikisha kanisa letu kwa upana wake na inaleta uelewa mkubwa katika kanisa Anglikana Tanzania, kila mtu kujua eneo na upana wa kazi ya huduma katika kanisa la Mungu hili. Lakini pia tuseme hili la mwisho, tunamshukuru Mungu kwa sababu tuko katika maadhimisho ya kongamano la miaka 50 ya kanisa letu Anglikana. Kongamano hili ni kubwa na linashirikisha watu wa kada mbalimbali. Tumetangulia na kongamano la kina mama ambalo limeisha, walikuwepo hapo toka Jumapili walipowasili, na Jumatatu wakaanza vikao vyao na mpaka leo wanamalizia siku ya tarehe 23. Lakini leo tunaanza nyumba ya maaskofu pamoja na Board of Trustees, tutakaa leo, lakini kesho tunaanza hiyo sinodi yetu ya jimbo kwa siku mbili, Na tukimaliza hapo tunaingia kongamano la miaka 50 ambalo kuanzia Jumamosi wachungaji wetu wote katika makanisa yetu ya Kianglikana watafika, isipokuwa wale wachache wenye udhuru. Kwa hiyo tutakuwa na mapana ya ushirikishwaji wa maendeleo na mipango ya kanisa letu Anglikana Tanzania, lakini zaidi sana ni kutuweka pamoja na kupata uelewa wa upana wa kanisa, kwa sababu kuna wakati mwingine watu waliokaa katika dayosisi moja wanaweza kafikiria kanisa la Anglikana ndio lilivyo, lakini kanisa la Anglikana ni kubwa, limeenea Tanzania nzima na limeenea karibuni katika wilaya zote katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo karibuni, na tunawakaribisha watu wote waweze kushiriki katika ibada zitakazofanyika na katika kongamano lile kubwa la miaka 50 ya kanisa Anglikana Tanzania. Na ninaamini kabisa katika kongamano hili pia kutakuwa na tukio kubwa pia la kuanzishwa kwa redio yetu Amani FM. Ninaamini hilo limekamilika, na kama halijakamilika lakini liko karibu kukamilika na mambo yote yatakuwa sawa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Kanisa limefanikiwa katika maeneo mbalimbali. Kuna uenezaji wa Injili, hiyo ni sehemu moja, lakini katika kushiriki katika mambo ya umma. Kanisa hili ni kubwa, lina hospitali, lina mashule. Yaani ukichukua kanisa limefanya kazi kubwa. Kwa hiyo hata katika shughuli za kitaifa tumeshiriki kikamilifu, lakini pia tunayo makanisa katika tunayo madayosisi ambayo na NGO zake ndani na amefanya mambo mengi. Tumeshiriki katika huduma ya kutokomeza ukimwi, tumefanya mambo chungu mzima. Kwa hiyo yako mambo mengi yanayofanywa na kanisa, sio rahisi kuhesabu moja moja.